La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Joseph Nchore, ni paroko wa parokia Watakatifu Wote Kiloleli, parokia ambayo inapatikana katika Jimbo Kuu la Mwanza. Tupo hapa kwa ajili ya kuelezea ujenzi wa kanisa letu la parokia unavyoendelea. Ni ujenzi ambao umetuchukua sasa muda mrefu. Parokia hii ya Watakatifu Wote ilifunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2012 na aliyekuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza kwa kipindi hicho, Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Na parokia ilipofunguliwa, yeye mwenyewe askofu aliongoza kama paroko akisaidiwa na mapadri wawili, Padri Celestine Nyanda na Padri Joseph Nchore, ambao tumekuwa tukiongoza hiyo parokia mpaka baadaye ambapo paroko alikuja kuwa Father Celestine Nyanda na Father Joseph Nchore kuwa msaidizi wake, na baadaye Father Joseph Nchore akawa paroko wa parokia hii ya Watakatifu Wote Kiloleli.
Ujenzi wa kanisa ni kazi takatifu. Ni takatifu kwa sababu mbili. Kwanza, kwa kuwa kanisa watu, na tunapojenga kanisa ni lazima tulee imani, tulee maadili, tulee na uchungaji. Lazima tuwajenge kanisa watu. Sababu ya pili ni hii: jengo ni nyumba ya Mungu, na kama ni nyumba ya Mungu, tujifunze kwa wenzetu waliotangulia walipofanya kazi ya ujenzi. Kwanza wao wenyewe walijitakasa, wao wenyewe walijikabidhi kwa Mungu, na wao wenyewe wakapania kuifanya kazi ya Mungu kwa ukarimu, kwa bidii na kwa wana Kiloleli. Maneno mnapoanza wasiwepo sasa kichochezi wa kuweka fiku za baiskeli. Ukiona baiskeli inataka kuondoka, hamisha kutupa bakora kwenye spoke zinakatika. Si basi tusipokuwa makini na sisi na watu kati yetu wa hivyo, tuwaambie hapana, mtu yeyote aishe kazi ya Mungu. Tukiibeba wote pamoja itakuwa nzuri nyepesi.
Moja kati ya vipaumbele vilivyokuwepo katika parokia hii ilikuwa ni ujenzi wa kanisa la kiparokia, ambalo kanisa linalotumika kwa sasa kutokana na idadi ya waamini limekuwa halikizi mahitaji. Kwa hiyo wazo hilo lilikuwa ni wazo la kuanzia mwanzilishi Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini pia mapadri wawili ambao walikuwa wanamsaidia. Kwa pamoja na waamini tuliamua kuweka kipaumbele cha kujenga kanisa hili ambalo litakuwa linakidhi mahitaji ya kiparokia. Ndipo mipango na plani ya ujenzi ilipoanza, na kwa bahati nzuri waamini wa parokia hii wamekuwa mstari wa mbele pamoja na watu wenye mapenzi mema kusaidia mpango huo. Tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2016, chini ya uongozi wa paroko Joseph Nchore, ulizinduliwa rasmi ujenzi wa kanisa ambalo lipo hapa na ujenzi wake unaendelea. Kanisa hili lilikadiriwa kwamba litajengwa kwa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2, na fedha yote hii ilikuwa inakusanywa na waamini wa parokia hii ya Kiloleli. Kanisa hili lilifikiriwa lingejengwa kwanza lilipo kanisa la zamani ambalo lipo hapo chini, lakini baadaye kanisa hili kwa maelekezo ya wataalamu, lakini pia kwa muonekano mzuri, ilionekana liwekwe juu ya kilima ambapo ndo linajengwa kwa sasa. Kanisa hili baada ya uzinduzi wake, waamini moja kwa moja waliingia katika kazi ya ujenzi, na ujenzi wake ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu ilikuwa juu ya mlima. Ujenzi huo ulipitia sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusafisha eneo la ujenzi ambalo tulianza kwa kuweka skaveta au mashine kubwa, gari ambazo zinasafisha na kuondoa ule mlima, lakini pia tulitumia baruti kwa kiasi kikubwa kupiga miamba na mawe mikubwa iliyokuwa juu ya mlima, na hatimaye kwa msaada wa Mungu na kwa mafanikio na michango ya waamini tulifanikiwa kupata kiwanja kizuri ambapo ndipo linapoendelea kujengwa kanisa la kiparokia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Bruno Bernard, ni msimamizi wa ujenzi wa kanisa letu hili. Mimi tangu nimefika hapa, ambapo nimefika hapa mwaka 2020 mwezi wa 11, niliweza kufika hapa tukiwa kwenye maandalizi ya kupiga baruti eneo la sakristia na altare hapo mbele, ambapo tuliweza kushughulika napo, tuweza kuleta watu wa baruti waliweza kupiga baruti na kuweza sasa kukamilisha. Tukaanza kuandaa misingi ambayo tulikamilisha, na baada ya hapo tukaseti jamvi tukaweza kukamilisha, na baada ya hapo ndo tunaendelea pia na ujenzi wa tofali na ujenzi wa ofisi za parokia kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo kwa kifupi sasa kazi ambayo tunaendelea kwa sasa hivi ni maandalizi kule nyuma kwa ajili ya kumwaga slabu ambayo pia itakuwa juu kuna ofisi za parokia.
Kwa kweli kulikuwa ile geographical formation ya pale ilikuwa ngumu sana, kwa sababu kulikuwa ni mawe, mlima. Tumekuwa tukifanya hilo kuhakikisha kwamba tunasawazisha. Sasa imeshakuwa tayari, sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri. Kwa kweli tunashukuru waumini, tunashiriki kwa michango mara kadhaa kadhaa, tunaenda tunaona pale, tunaonyeshwa maendeleo, tunaelekezwa maendeleo yanavyoendelea ya ujenzi. Tunashukuru Mungu. Mungu akijalia huenda labda tukamaliza mapema iwezekanavyo kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Hadi sasa hivi ni nzuri, nguzo zimeshasimama na baadhi ya sehemu zimeshawekwa ukuta. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kama waumini wa Kiloleli wataendelea na moyo wao wa kujitolea kwenye michango, tutamaliza. Labda tu nitumie nafasi hii kutoa wito kwa waumini wenzangu wa kanisa letu hapa parokia ya Kiloleli kwamba tuendelee tu kujitoa kulijenga kanisa letu. Sasa hivi kanisa ni sisi wenyewe, tofauti na miaka ya zamani ambapo tulikuwa tunafanyiwa na wazungu. Sasa hivi ni sisi wenyewe, tuendelee na hamasa zetu, tujitengenezee. Na ukiangalia jimbo kwa ujumla, kila sehemu kuna watu wanajenga, na sisi tusibaki nyuma. Naamini tutamaliza. Naomba tu tuendelee kuhamasika tumalize.
Ujenzi wa kanisa letu unategemea tu michango ya waamini na kwa kiasi kikubwa zaka na shukrani ambazo zinatolewa na waamini.
Kanisa hili ni kanisa la ghorofa. Ujenzi wake umeanza, kutakuwa na ghorofa, kutakuwa na ofisi humo humo, kutakuwa na vyumba vya kuungamia, lakini pia ni kanisa linalofikiria kubeba watu takribani 1000 hadi 1500 kwa ukubwa wake, ambao ni wanaparokia. Tumeanza ujenzi huu kuanzia walipozindua mwaka 2016 na mpaka sasa tumepiga hatua kubwa. Tumemaliza msingi na baada ya msingi tunanyanyua nguzo ambazo tutakalisha hii kile kigorofa cha juu au mezzanine kwa kitaalamu. Lakini pia katika kanisa hili kuna zile ofisi na majengo ya ofisi yameshakamilika kwa hatua ya kwanza, inasubiri kufungwa bimu na baadaye tutaweka ile slabu ya juu ili tumalizie magorofa. Kanisa letu kwa msaada wa Mungu tumelijenga sisi waamini wa hapa Kiloleli na kwa msaada kidogo waamini wa nje. Waamini wamekuwa mstari wa mbele kupenda kanisa lao lijengwe kwa michango ya zaka ambao wanajitahidi sana, kwa michango yao ya shukrani wakati wa misa wanajitahidi sana, na fedha hizo zimetumiwa vizuri na kanisa linaendelea kujengwa vizuri, na kwa msaada wa Mungu tunaamini ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza ujenzi wa hatua ya kwanza na tutaenda hatua inayofuata. Kanisa letu tulifikiria tulijenge ndani ya miaka 4 hadi 5, lakini tunamtegemea zaidi Mungu na michango ya watu. Inaweza ikawa zaidi ya hapo na inawezekana tumeshapita muda huo, lakini hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Tunaamini Mungu atatujalia na tutamaliza ujenzi wa kanisa letu. Niombe waamini wa parokia ya Kiloleli na niombe waamini wote wenye mapenzi mema kutuunga mkono, kwa sababu kanisa hili sio tu kwamba litatumiwa na watu wa Kiloleli, litatumiwa pia na waamini wa nje. Muundo wa kanisa letu kama nilivyosema, kutakuwa na ghorofa, lakini pia tuna milango upande wa kulia na wa kushoto, milango mikubwa, lakini upande wa mbele ndio kutakuwa na lile lango la kuingilia, na chini ya hilo lango tutakuwa na vyumba ambavyo mtu akifika tu pale, vyumba vya pembeni vitakuwa ni vyumba vya maungamo. Lakini pia hapo hapo tutajenga mnara mkubwa ambao unaonyesha uwepo wa kanisa, na kwenye mnara huo utawekwa msalaba na kengele. Lakini katika kanisa hilo hilo pia kwa mbele kutakuwa na ofisi ambazo zitakuwa kwa ajili ya matumizi ya vyama vya kitume, lakini pia na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika parokia yetu ya Kiloleli. Kama paroko nikiungana na padri mwenzangu Padri Pamphilus Madata ambao tunafanya naye kazi hapa, ningehamasisha watu wote wenye mapenzi mema na waamini kuchangia, sio tu katika ile tuliopanga, michango ile tuliopanga hapa parokiani, lakini pia kwa vifaa, lakini pia kwa mawazo na vitu vingine ambavyo nadhani vinaweza vikawa msaada katika kukamilisha kazi hii. Jumla ya gharama kama nilivyosema ni bilioni 2, na ndio tuko mwanzo kabisa wa ujenzi. Hatua tuliofikia tunaweza tukasema tumeshatumia milioni 600 mpaka 700. Kwa bado tunahitaji bilioni 1 na sehemu. Niombe watu wote wenye mapenzi mema watusaidie na kuunga mkono juhudi zetu ili tuweze kumjengea Mungu nyumba ambayo itakuwa nzuri na inayokidhi viwango kadiri Mungu atakavyotujalia. Asante sana.